Zinduliwa ama iliidhinishwa rasmi mwaka 1992 shirika la kimataifa ulimwenguni ama duniani. Na siku hii ya leo tunaye mgeni maalum ambaye anafahamika kama Richard Magana kutoka shirika linalofahamika pia kama Don Orione Centre, shirika ambalo limechangia pakubwa katika kusaidia wale ambao hawajiwezi kwa njia moja au nyingine. Andamana nami hadi tamati. Mimi ni Arbe Bonaya, moja kwa moja nampa mgeni wangu ajitambulishe, atuelezee hasa yeye ni nani na shirika lalo linahusika na nini. Karibu.
Asante sana Arbe.
Na natumai waendelea vizuri.
Naendelea vizuri. Asante sana kwa mwaliko kuja hapa kuweza kuongelea zaidi kuhusu watu ambao wako na ulemavu. Kwa majina ni Richard Magana, nafanya kazi kama meneja wa miradi katika shule Orione Community Training Center ambayo ilianzilishwa na shirika la Katoliki la The Sons of Divine Providence mwaka wa 2005 hapa Kenya, na tuko na senta mbili, moja ya kwanza iko pale Murang'a na ya pili iko Ongata Rongai Kandisi, ambapo tunashughulikia watoto zaidi ya 110 kwa kuwapatia mafunzo rehabilitation ambayo inahusika physiotherapy, occupational therapy, speech therapy na pia health and nutrition. Na pande ya mwisho tunafanya mafunzo kwa ukulima kwa wale vijana ambao wako na ulemavu. The main purpose hapo ni kuwapatia skills ambazo zitawasaidia kurudi pale katika familia na katika jamii yetu na kuweza kujikimu kimaisha. Kwa hivyo hivyo ndivyo kazi yetu imepangwa pale Don Orione Centre. Na leo ni siku ya maana sana kwa sababu tunasherekea siku ya watu ambao wako na ulemavu duniani kote, na haswa hapa kwetu ni wakati wa kusimama kwanza na kupause na kuangalia mahali tumefika na yale ambayo tumeweza kutimiza kwa kupitia ushirikiano wa wafadhili wetu, marafiki. Pia hapo lazima tuseme Capuchin kwa sababu mmeandamana na sisi kwa muda mrefu, mmekuwa mkionyesha stori zetu, progress ya vijana wetu. Kwa hivyo leo ni wakati wetu wa kusimama kwanza, kuangalia tunatoka wapi na tunaelekea wapi. So asante sana.
Karibu.
Asante.
Tukisema Don Orione Centre hasa mwahusika na nini? Labda tuwarejeshe kidogo.
Sisi tunahusika, Don Orione Centre tunahusika na children and youth with mental conditions and syndrome. Vijana, watoto na vijana ambao wako na ulemavu. Na tukiongelea ulemavu kwetu sisi tuna concentrate sana na ulemavu wa kiakili. So kuna conditions kama autism, cerebral palsy, Down syndrome na pia intellectual disability kama condition ya kivyake. So hawa ndio wale watu ama hii ndio focus yetu, hawa ndio beneficiaries wa miradi ya Don Orione Centre. Na hii tunafanya haya yote tukifuata ile charism ambao mwanzilishi wa shirika ya Sons of Divine Providence, St. Luigi Orione, tukifuata charism yake ya kuwa tufanye kazi na wale ambao wako chini sana ama wale ambao wako kwenye hatari sana katika jamii yetu. Na tukiangalia hapa Kenya, wale walio kwa hatari sana ni watu ambao wako na ulemavu wa kiakili. Kisa na maana, tunajua jinsi ambavyo tunatazama wale ambao wako na ulemavu hapa, haswa wa kiakili. We view them, tunaangalia ni kama watu ambao wamelaaniwa, labda kuna makosa walifanyia Mungu, ndio maana wamepewa punishment ya kupata watoto ambao wako na ulemavu. Kwa hivyo kwa hii dhana potovu ya ulemavu tunawafungia kwa manyumba, tunawaficha waonekani, na kwa hayo kuwaficha na kuwaweka kando, haki zao zinazidi kupotezwa, wanadhulumiwa kwa sababu hakuna mtu anajua wako na hakuna mtu na wao wenyewe hawezi kujieleza, kwa sababu unaweza imagine mtoto ambaye ako na autism na hiyo autism imechangia kutoweza kuongea, atajieleza aje?
Na wao wenyewe wajielewe.
Mtoto ambaye ako na cerebral palsy ambayo ni condition ambayo inaweza affect mobility ya mtu, lakini isi affect the cognitive ama mafikira yake ya kiakili.
Ako pale kwenye wheelchair, ako na ulemavu lakini haezi songa nje kujitokeza, lakini anafikiria sawa, anaweza ongea sawa, lakini haonekani. So ukiangalia hii situation yote, hii context, unapata really hao ndio wale ambao tunasema wameachwa nyuma sana. Ndio.
Na tukisonga siku hii ya leo, wanaadhimisha ama wanasherehekea siku ya walemavu ama wanaoishi na ulemavu. Je, hii inatufunza nini?
Ndio. Hii siku haswa kiini ama kiini cha kuwa na hii siku kupitia kwa the United Nations ni kuweza kuleta awareness, disability awareness. Kwa nini? Kwa sababu vile tu nimesema hapo awali, watu wengi hawajui ya kuwa hawa watu wako na sisi kwa jamii. Na kama wanajua, wengi wao wanajifanya hawako. Kwa hivyo siku ya leo the main purpose ni kucreate awareness. Kucreate awareness ndio hawa watu ama hii jamii yetu iweze pia kuwa included, waweze kuhusishwa kwa mambo ambayo yanaendelea katika jamii zetu, katika vijiji zetu. Kwa hivyo that is the main purpose. Na haswa tukiangalia mada ya hii siku ni leadership and participation of persons with disability post COVID-19, ndio waweze kuwa included na sustainable, kwa sababu unaona pia COVID imewarudisha nyuma sana. Kama walikuwa nyuma kabla ya COVID-19, sasa wako mara tatu mara tano zaidi nyuma, kwa sababu shule zikifungwa, wengi hawafikirii tukifunga shule, mtoto ambaye ako na ulemavu na anahitaji mafunzo individualized, one on one na mwalimu, shule ikifungwa, huyu mtoto pia anahitaji therapy kila mara tatu kwa wiki, atapataje hizi services? Kwa hivyo COVID pia imewarudisha nyuma sana, wamefungiwa sasa kwa manyumba, wamefichwa. Nafikiri pia sometimes tukiangalia kulingana na testimony yetu ya kila siku, hatujui kama serikali yetu ama viongozi wetu wanajua kweli hawa watu wako na sisi, hawa watoto wako na sisi, kwa sababu wakiweza kukumbuka wako, wataweza kufanya mipango maalum ndio waweze kupata mahitaji yao ambayo ni zaidi ya yale labda mimi nahitaji. So we need, hiyo ndio ile changamoto kubwa iko sasa, ndio. So hii siku inaleta that awareness. Yes.
Labda umesema hii siku ni kuhamasisha ama kujulisha watu kuepuka watu wanaoishi na ulemavu. Na je, kuna labda tuangalie kule mashinani ambapo watu hata bado wako tuseme ile hawajafika ile kiwango ya dijitali, tuseme bado wako analog na hata wajui kuna siku kama hii. Je, wale watajuaje ama ni nini hasa ingefaa kufanywa?
Hapo ni changamoto kubwa, na si hapa pekee, hapa nchini Kenya, pia nchi za nje. Ukiangalia mambo ya news ama information about disability, umbali, how far the news can reach, that's a very big challenge. Basically because of that, ile kukosa hiyo teknolojia. Lakini pia tunafaa tuweze kuona ya kuwa tuko na watu wengi sana ambao ama viongozi katika jamii, hata zile ziko mbali. Kwa hizo jamii za mbali tuko na makanisa, sio? Kwa hizo jamii za mbali tuko na, niko sure signal ya radio inafika mbali sana. Niko sure kuna ofisi za serikali mbali sana. Kuna hata ma police station, kuna ofisi za machief. Unaona, tukisema awareness, hatuongelei awareness katika context ya familia pekee. Tunaangalia awareness haswa kwa wale ambao tunasema ni viongozi katika jamii. Kwa sababu pia hawa viongozi wakipata kujua mambo ya ulemavu, hao ndio sasa watakuwa the instruments kufikisha ujumbe pale ambapo teknolojia haiwezi fika. Kwa hivyo pia hiyo ndio projection ambayo tunataka kuchukua kama center. Nikiangalia hapa nyuma tumefanya campaign online training on disability rights. Target yetu imekuwa ni mawakili, imekuwa ni maafisa wa polisi, media houses, journalists, madaktari, kwa sababu wakichukua huu ujumbe pale ambapo wataenda, wataweza kufikisha, wataweza kuambia familia ambayo iko na mtoto ako na ulemavu, mama ambaye ajui ama familia ambaye hajui mbona mtoto wangu amechelewa kuongea, Ule mtu ule, hata ule afisa wa polisi anaweza advice hiyo familia. Nafikiri hapa unaweza tembelea hospitali fulani ama kituo fulani cha therapy ama when you have information, ni ngumu sana kubaki ignorant. It's very difficult. So this day is really meant for that, to create awareness in all the levels of the society, because disability issues, mambo ya ulemavu yako kila mahali. Mimi leo naweza fikiri niko sawa, labda sina ulemavu ambao unaonekana, lakini labda nina ulemavu ndani yangu, na labda kesho naweza pata ugonjwa ama ajali ambayo itanifanya niwe mlemavu.
Na kesho utaona tena.
Kwa hivyo ulemavu sio kitu ambacho tunaweza sema hatutaipitia kwa maisha yetu. Sooner or later everyone gets disabled. So kama tunaweza anza ku create awareness leo na kesho, si kwa hii siku pekee, as a continuous process, ule wakati ambapo nitakuwa niko na ulemavu wangu, nitatarajia ni treatiwe in the rights with equality. So that awareness is very important. Yes.
Tu ni kurejeshe nyuma tena. Tukiangalia mila na desturi hasa Kiafrika, watu wanafikiria kuwa na mtoto anayeishi na ulemavu ni laana na wengine wafichwa.
Ndio.
Labda tuangalie siku ya leo, ni nini hasa tungefaa kufanya ili kuhamasisha labda familia wanao na watoto ama watu kama wale?
Hapo ningesema ndio, tukiangalia mila, pia desturi zetu pia na mambo ya zamani, familia kuwa na mtoto ambaye ako na ulemavu, ndio mara mingi tunafikiria tulikosea, tulilaaniwa, na pia jamii nje, majirani pia wanafikiria kuna kitu mimi nimefanya ama familia fulani imefanya. Na jambo ambalo tunafaa tufanye kupunguza hiyo stereotype ambayo ni mbaya sana, na labda nikisisitiza, kuna report ambayo ilitolewa mwaka wa 2018. Ilikuwa title ilikuwa Infanticide and Abuse of Children with Disability. Arbe, ukisoma hiyo report inahuzunisha sana sana, kwa sababu ni familia zinapatiana testimony ambayo wamepitia just because of that societal perception, cultural. Wengine wanaambiwa ukipata mtoto ako na ulemavu muache msituni. Mwingine anaambia hapana, kama ni mama mzee anasema hapana, kwa familia yetu hatuna watu wako na ulemavu, kwa hiyo mtoto ni wako. Wamama wanapotea kwa maboma, wanaachia watoto baba peke yake. So when you read that report you really realize kuna shida kubwa sana. Na the only answer in my opinion kujaribu kupunguza ni hiyo hiyo tu invitation ya mimi na wewe kutoka nje pale, ni make a point kujua mtu ambaye anaishi na ulemavu. Kwa nini? Kwa sababu the moment nimeona, nikishaona siwezi jifanya sijui. You see? Lakini mara mingi tunataka kujifanya hawako, we can't see them. But if you make the reality visible, kama hivi leo tuko hapa, we are making the reality of persons with disability, haswa watoto ambao wako na ulemavu wa kiakili, visible. Hauwezi baki ukiwa ignorant, hauwezi sema sijui. Kwa hivyo ukishafanya hiyo part, the next part ni individual invitation. Kuwa accept, kuwapenda na kuwa treat kwa heshima, kwa sababu tukifanya hivi tutapunguza haya mambo yote. Leo tulikuwa tunasherekea ama kuonesha pia wafadhili wetu, marafiki, kuonesha a group of 16 youth ambao wako na mental conditions and syndromes. Hawa youth wamepata mafunzo, wamepata training, sasa wana miradi yao pale kwa jamii. Wanaweza kulima mboga yao, wanaweza kulima mboga wa kuvuna na kuuzia majirani. Kusema ukweli, nani kwa huo wakati nani ako na ulemavu? Hapo kitambo walikuwa wanafikiria hawa hakuna kitu wanaweza fanya. They are the useless, they are the last in the society. Lakini saa hizi hata kwa familia zao wao ndio wanavuna, wanapeleka mboga nyumbani.
In that moment, who is disabled? So I think kujibu in a conclusion, the way to reduce hii stigma ni kuendelea kufanya disability, ulemavu, more visible, kwa sababu watu wengi wakiona watazoea, watasema kumbe iko, what can we do? But tukizidi kuwasukuma nyuma, kuwasahau wakati tunafanya policies, wakati tunafanya miradi ya kiserikali, miradi ya kijamii, tukiendelea kuwarudisha nyuma, watazidi kusuffer zile zile shida ambazo wamesuffer for the last 50 years. Yes.
Umetaja pia serikali lazima aweke mkakati ya kwamba watu wajulishwe ya kwamba kuna wanaoishi na walemavu. Je, kuna mikakati yote serikali ama katika katiba ya serikali ya Kenya ili kukinga watu hao?
Hapo naweza kueleza tu, Kenya nchi yetu tuko mbele sana tukikuja kuongelea mambo ya haki, sheria, maofisi, policy za watu wako na ulemavu. We have one of the best laws in the world, in Africa, in East Africa, for persons with disability. Hata tumetia sahihi katika mkataba wa United Nations Committee on the Rights of Persons with Disability. All the instances Kenya zipo. Changamoto kubwa ni kuleta hii sheria, kuleta hizi ofisi ziweze kugusa the daily life of persons with disability. That is the greatest challenge. Kwa sababu karatasi, hakuna mahali karatasi inasaidia. Karatasi inafaa hizo vitu zote tumeandika pale tuweze kuziona in the ground. But it's not happening. We are really behind when it comes to practical issues about disability awareness and disability rights. Ukitembea saa hizi, sorry to say, leo nikiwa na shida, the first place nafaa nipige ripoti ni wapi? Si ni kwa kituo cha polisi? Lakini siko sure nikienda kwa kituo cha polisi kama mtu ambaye ako na ulemavu wa kiakili nitaweza kusaidika. Si ati polisi hataki kunisaidia. Polisi hajui ya kuwa niko na autism, hajui niko na cerebral palsy, hajui nachukua muda kufikiria na kujibu. Unaona? Kwa hivyo kama hawajui hiyo sheria ambayo parliament imepitisha itawezaje kuimplementiwa in the daily life of the persons. Mzazi leo akienda ama familia iende icomplain kwa polisi, iseme angalia mtoto wangu amedhulumiwa pale kwa kijiji. Sorry to say there are cases of sexual abuse for instance. In that moment anatreatiwa aje? Sheria inasema nini?
Na yeye mwenyewe hajui kuongea.
Ndio. Sheria inasema nini hapo? Tukienda kwa mahakama, mambo ya consent, kupatiana idhini kufanya jambo ama lingine, wanachukulia aje hiyo? Leo kesi ya mtu ambaye ako na ulemavu hasa wa kiakili anapata haki akienda mahakamani, anapata haki hata kuweza kupanda gari kwenda town ama kufanya mambo yake. Ni kwa transport tuseme, ni gari ngapi, matatu ama basi, unajua ziko na special adaptation for persons with disability. So tukiangalia serikali ndio sheria ziko, maofisi ziko, ukienda kubisha hapo unaambiwa ndio ofisi, ndio huu afisa, lakini hawa watu wote, hawa makaratasi yote, hii sheria yote haisikiki pale chini mashinani. Na hiyo ndio ile changamoto kubwa sana. Ndio.
Na ni nini hasa ingefaa kufanywa basi wewe mwenyewe, kwa sababu wahusika na shirika hilo ambalo ni sauti ya wale ambao hawajiwezi, ni nini hasa serikali yetu ingefaa kufanya ili sauti yao pia isikike?
Okay, serikali yetu tu jambo la kufanya tu ni simple. Waanze kufanya kazi yao. Hivyo tu. Ni hakuna kitu inakosa. Unajua hakuna formula. Hakuna kitu ambayo tutasema ni formula. Ile issue iko ni waanze kufanya kazi. Na nikisema hivi sisemi hawafanyi, kwa sababu tuko na very good working relation na Kajiado County, the government of Kajiado County. Tumefanya mradi na nao wakati wa corona. Wakati mashule yamefungwa tumeweza kuwa na mkataba ambapo tumeweza kupokea pale shuleni zaidi ya watoto 300 kwa muda wa miezi 4. Wamekuja pale wamepata rehabilitation, wamepata mafunzo. But we can still do more. Kwa sababu hatuwezi, when it comes to matters disability, hatuwezi kuwa reactive. Unaona? Hatuwezi kuwa tuna react.
Sio disaster, si kitu ambayo inakuja kama emergency, moto tukizima imepoa. Matters disability is a process. Yes. Kwa hivyo wao waanze kufanya kazi yao na projection na planning. That's it. Yeah.
Tukiangalia pia pale ambapo watu watafuta kazi, nilikuwa naongea na rafiki yangu mwingine ambaye amesema kwa sababu yeye amesoma na kuna zile stakabadhi ambazo zinahitajika yeye kupata kazi, lakini alipofika kule yule mtu alishangaa kwa sababu yeye ako kwa yaitwa nini, wheelchair.
Wheelchair. Ndio.
So yule mtu amemwangalia hivi akamwacha, na yeye alikuwa anajua kazi, amefaulu, amesoma vizuri, ako na kila kitu kinahitajika, lakini kwake alikosa hicho kazi kwa sababu tu yeye ni tofauti na mwingine, alizaliwa tofauti.
Mlemavu. Ni tofauti.
Aha, kama hiyo sasa.
Sasa hapo ndio sheria inaingia. Kwa sababu katiba yetu iko very clear. Hakuna, you are not supposed to be discriminated based on your race, your sex, your condition and all these things. I think the constitution is very clear. So kama rafiki yako kweli alisikia hivyo ndivyo alivyotreatiwa, hiyo ni kesi tu. Unaona?
Na wale wanatumia gari ya umma wasema wanasimama kule stage, anangoja gari labda yule mtu, alafu kondakta angalia hivi, labda yule mtu aone hata na achwa pale pia, waona wanadhulumiwa, labda ni nini hasa ingefaa kufanyika?
Ndio. Anaachwa pale, hiyo pia ni discrimination. Pale tu ndio tunasema wacha tuanze kweli kusema it's the high time we started investing in disability issues. Let's just start. Unaona? Kwa sababu leo niko sure serikali ingesema kila matatu iwe na viti hata kama ni 10 ama matatu ikuwe specially adapted, itafanyika. Ndio watu watapigana, watasema oh, ni expensive nini nini. But in my opinion, tukifanya planning yetu vizuri, tukifanya projections zetu vizuri, tukiwa tumeweka as a priority wale ambao hawajiwezi kabisa katika jamii. Nikisema leo tupange tuseme tunatengeneza barabara na nafikiria juu yule ambaye ako na ulemavu hawezi ona, ule ako na ulemavu hasikii, hawezi ongea, ama ako na ulemavu wa kiakili. Arbe, in that moment nikiconsider hizo vitu zote nitakuwa na barabara the best, kwa sababu I thought about the most vulnerable. Unaona? So nitahakikisha traffic lights zipo, nitahakikisha sihitaji kuwa na mtu wa traffic. Nchi zingine Europe wako na traffic light ambayo wanafinya, wana press, gari za simama, wanaona ni mtu ako na ulemavu, yuapita. Basi zao ziko na ramp, mtu hahitaji. Unajua sometimes hata tuna abuse mtu ambaye ako kwa wheelchair kwa sababu he has the capacity probably to wheel himself, but since there is no accessibility, unamdunisha kwa kumsukuma
Ama kuminua nini?
ama kumuinua. Unadunisha mtu ambaye ako na ulemavu ambaye anatumia white cane kwa kumshika mkono ndio aweze kuvuka, kwa sababu anaweza kufanya, lakini kwa sababu hatujaweza kutilia maanani this very vulnerable group of persons, yeah, tuko kwa hii shida yote. It's not interesting to invest there. So really it's just we need just to review our processes. Leo tunaona watu wengi sana tunaongelea mambo ya 2022. Ni sawa, wangapi wanaongelea policy kuimarisha maisha ya watu ambao wanaishi na ulemavu? Sijasikia. So that is the invitation. Na hata mimi kama mtu binafsi niko na jukumu langu la kufanya what I can do in my capacity for a person with disability. So that's my view and that is what we believe in. Kwa sababu tumeona tukiinvest in them, tumeona majibu ambayo wanatupatia. Ndio.
Tungependa kuendelea na kuendelea tena, tuambia muda, maneno yako ya mwisho ungependa kusema?
Maneno yangu ya mwisho ni mwaliko kwa kila mmoja wetu. Tutoke pale nje. Let's go out and meet this reality. Na kwa wale na kwa familia ambazo ziko na watoto ama watu ambao wako na ulemavu, ningewaomba tafadhali tuwatoe nje. Wacha jamii waone. Wacha sisi nasi tufanye kazi kwa pamoja kuwa accept na kuwapenda na kuhakikisha ya kuwa tunafuatilia zile rights ambazo wanaitisha. Kwa sababu tukifanya hii kama juhudi moja, maisha yao na maisha yetu yote itakuwa sawa. So in conclusion is that let's make this reality visible. Let's accept them, let's respect and let's dignify them. Asante sana.
Shukran.
Asante, nashukuru.
Natumai watu watajifunza na kujua wanaoishi na walemavu pia ni wenzetu ambaye Mungu ametumba tu tofauti.
Ndio. Kabisa.
Shukran kwa muda wako.
Asante.
Shukran.
Labda kabla tu kwa muda tu, kuna hiki kitabu ambacho tumetengeneza kwa partnership na Embassy ya Chile na University ya Strathmore na Don Orione Center.
Samahani.
Hiki kitabu kiko online. Inaitwa Different Not Less. Kila mafunzo yako hapa. Ningeomba wasikilizaji, watazamaji waweze kufuata. Asante.
Shukran kwa kuwa nami, natumai tunaendelea kujifunza na kujielimisha zaidi hasa kuhusu wenzetu ambao walizaliwa tofauti na sisi, ama kwa njia moja au nyingine twasema ni wale ambao wanaoishi na ulemavu. Na kumbuka leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Disemba mwaka 2021, na kila mwaka tarehe 3 mwezi wa Disemba kote ulimwenguni wanaidhinisha kwamba ni siku ya wale wanaoishi na ulemavu. Na tulikuwa na mgeni maalum ambaye ni Richard Magana, meneja kuu kutoka shirika linalofahamika kama Don Orione Center, shirika linaloweka juhudi kuu kusaidia wale ambao hawajiwezi kwa njia moja au nyingine. Na kumbuka hiki ni kipindi chako na runinga yako, na una haki ya kuuliza swali kama kawaida. Nambari ya simu ni 0717424866 ama ukipenda nambari ya rafa ikiwa ni 21760. Mimi kila siku unite Arbe Bonaya.
Cappuchin TV, kitambulisho Katoliki.
Na pia niwashukuru tena kwa support unapatia Cappuchin TV. Ile support tunapatia Cappuchin TV ni muhimu sana, kwa sababu kazi wanafanya ya kuhubiri injili kote, mimi siwezi, hata wewe, kwa sababu huna ujuzi, lakini hao kwa kuwasaidia tunafanya hiyo kazi.
Tuendelee kufanya kazi. Paybill number 510678, account name Caps TV.
You are watching Cappuchin TV. For any complaints, comments, or compliments on our programming, you can either write to us on info@capuchintv.co.ke or you can call us directly on 0717 424 866. Your complaint shall be addressed within 7 days. Remember to keep a copy of your communication with us. Keep watching Cappuchin TV, your Catholic identity.